Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Na kwa mandugu zetu wale hawajabahatika kwa Islam, amani ya Mungu iwe nanyi. Sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye hana mfano wake, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Rehema na amani zimwendee mjumbe wake wa mwisho, naye si mwingine ila Nabii Habibi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye alimtuma kama kwa mfululizo ya Mwenyezi Mungu kuweza kutuma mitume na manabii na watu wema ili watu waje watuongoze kwa mwongozo ilikuwa atakayefuata atakuwa amefuzu na atakayeasi atakuwa ameasi maangamizi yasiyomithilika.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunashukuru tena kwa sababu ya sisi kufikisha ujumbe, yani ya majadiliano kati yetu sisi Waislamu na wale hawajabahatika kwa Waislamu. Na leo tunakuwa wenye kuwa tumekaribishwa, japo mimi ndio mwenyekiti kwa leo, lakini tumekaribishwa na ndugu zetu, na nitakuwa wenye kwanza nitataka wajitambulishe, kisha baada ya hapo tuweze kufuatia mwongozo ulikuwa. Kwa mkono wangu wa kushoto hapa niko na amiri wangu ambaye tunamjua sana almaarufu Tauhid Islamic Preachers. Naam.
Kwa majina kama ninavyofahamika kwa mtandao ni Yusuf Wambogo, mhadhiri wa Tauhid Islamic Preachers, na nashukuru kwa mwaliko huu ambao tumealikwa hapa katika kanisa ya Deliverance. Tunashukuru sana kwa sababu hii pia inaonyesha upendo ulio baina ya Waislamu na Wakristo na unaondoa picha ya chuki ambayo inaletwa na wengine kule. Kwa hivyo tunashukuru kwa ufupi.
Naam.
Karibuni sana.
Naam, upande wangu tena kushoto, lakini zaidi kushoto mbele kwa mbele zaidi anapatikana mchungaji ambaye pia ni rafiki yetu sana, ambaye pia tumeshughulika naye katika kazi hizi za mijadala, naye si mwingine ila aweze kujitambulisha.
Asante sana. Kwa majina ni Joseph Maina Gatimu, kwa wale wananijua katika mitandao, na kama vile walimu wametangulia kusema, tumewakaribisha hapa Deliverance Church Eastleigh tukuwe na mjadala wa mambo ya imani, sio siasa. Tuweze kujadiliana kuhusu imani zetu mbili, pahali tuna tofautiana na pahali labda tuko pamoja. Na kama vile pia mwalimu ametangulia kusema ni kwamba inaleta picha ambayo haipatikani mahali kwingi. Sio kawaida ukute Waislamu na Wakristo wanakaa chini pamoja kwa nchi nyingi sana.
Naam.
Hii kitu inafanyika hapa Kenya na nchi chache sana. Kwa hivyo kwa hayo mafupi, tunawakaribisha kwa kipindi cha leo muweze kufuata, alafu pia muweze kusaidika na mambo ambayo tutaweza kusema hapa. Asante.
Naam, na kwingine pia kwa mkono wetu wa mkono wangu wa kushoto mwisho kabisa anapatikana pia ndugu yetu, naye pia aweze kujitambulisha.
Naam, nashukuru sana wanaofuatilia katika mtandao. Kwanza na wasalimu na amani ya Bwana iweze kuwa juu yenu mahali pote mlipo mnapotufuatilia. Tuko hapa katika Deliverance Church kwa ajili ya kujadili, maana sisi ni wanadamu tunatafuta njia ya kuweza kufikia ufalme wa Mungu. Kwa hivyo mnapotusikiliza muweze kuwa makini sana na muweze kuwa wenye kufanya uamuzi bora. Na Mungu awabariki sana. Kwa majina najulikana kama Isaac Deme, mmoja wa wahadhiri wa Kikristo. Mungu awabariki.
Naam, nachukua fursa kama mwenyekiti ama yule kiongozi wa kipindi hichi. Kwa leo mada ambayo tunaenda kuzungumzia, tunaenda kuzungumza mada ambayo imeleta utata sana duniani. Imekaa mijadala nyingi sana yameweza kufanyika kwa sababu ya kuzungumzia mada hii. Mada yenyewe inahusiana na msalaba. Na kwa utangulizi nitakuwa mwenye kusema kwamba mada hii Imekuwa ni mada ambayo imekuwa ni nyeti kati ya Waislamu na mandugu zetu wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu leo inapatikana kwamba Waislamu wanamtetea Nabii Isa ama Yesu mwana wa Maryam kwa kusema kwamba yeye hakusulubiwa, hakufa msalabani. Lakini ndugu zetu wa Kristo wanasema kwamba huyu Yesu aliweza kusulubiwa. Habari hizi zinakuwa zenye, nimesema mijadala imefanywa, na ukiona katika mijadala ambazo zimefanywa, Wayahudi vile vile walitaka Yesu afe. Kwa madai yao wakadai kwamba walimuua Yesu kwa sababu walitaka kuonyesha kwamba huyu Yesu ni nabii wa uongo, ni mtoto wa zinaa, yani mama yake alikuwa ni mama ambaye si mwadilifu. Sasa kwa hiyo wakataka kumharibia sifa ili aonekane kwamba ni muongo, ili aonekane kwamba yeye ni nabii wa uongo, wakataka kumuua. Kisha wakaja Wakristo wanapata imani yao, wanasema kwamba ukiamini kwamba Yesu alikufa kwa msalaba, basi wewe unakuwa mwenye kuongoka. Waislamu sisi tukakuja tukasema, kwa vile tumeambiwa na Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu anasema ye Nabii Isa hakusulubiwa. Na kwa sababu hiyo ndio Qur'ani tunasema kwamba Qur'ani ukisoma katika sura ya 17 aya yake ni ya 81, nasema ukweli umefika na uongo umetoweka. Yani umekwisha ondoka. Uongo mwishowe huwa ndio wenye kutoweka. Sasa habari hizi vile vile inapatikana katika kitabu cha Yohana 8:32. Hebu soma Yohana 8:32.
8:32. Inasema tena mtaifahamu kweli,
Ehe. Tena utaifahamu kweli.
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Ehe. Nayo kweli itaweka huru. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kuweke mambo kibayana, tujue huyu Yesu kweli alisulubiwa, na kama alisulubiwa, sababu zilikuwa ni nini za yeye kusulubiwa, ili ifike watu waweze kuelewa vizuri msimamo wa Waislamu na Islamu na msimamo wa Kristo. Sasa kwa vile mimi ndio kiongozi, yule atakuwa anatoa mada ya kwanza kwa sababu ni yeye ndiye ametukaribisha, atakuwa ni mwalimu wetu Mr. Joseph ambaye atatoa mada kwa dakika 20. Kisha baada ya hapo atachukua ndugu yangu Yusuf Wambugu aweze kupeleka pia kwa mada kwa dakika 20. Kisha baadaye kuna dakika 10 na dakika 10 kwa kila mmoja. Kisha baadaye tutakuwa wenye kufikia angalau swali moja. Kwa hiyo tunaomba mkae tulia chini uweze kutufuatilia kwa utaratibu, na bila kuchukua muda mrefu nitakuwa mwenye kukaribisha ndugu yangu Bwana Gatimu aweze kuchukua fursa ya kutoa mada yake. Naam, karibu.
Asante mwalimu kwa kuanza hivyo. Kama vile nimetangulia kusema, kwa jina ni Joseph Maina, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na mada ambayo tuko nayo juu ya meza, mambo ya kusulubiwa kwa Yesu ama msalaba, kwanza ni ya muhimu sana, kama vile mwalimu ameweza kusema. Yaani maisha yetu yote kama Wakristo inategemea na hii mada, sababu bila kusulubiwa kwa Yesu hakuna uzima wa milele na hakuna msamaha wa dhambi. Yaani wewe unaweza ukaona mambo itakuwa vipi, hakuna msamaha wa dhambi, hakuna uzima wa milele usipoamini msalaba. Kwa hivyo ni mada ambayo ina uzito wote, yaani tunaweza tukasema Ukristo wote umesimama katika mambo ya msalaba. Kama umeotoa ile, hakuna imani nyingine tuko nayo. Sasa kama vile mwalimu ametangulia kusema pia, ukisoma Qur'an 4:157 habari zote zinatoka mahali pale, ya kwamba Waislamu wanaamini kwamba hajasulubiwa Yesu na hakufa. 4:157. Tujaribu kukimbia kimbia mwalimu kwa sababu muda sio mwingi. Yaani kabla ya Uislamu kuja, hakuna imani ambayo ilikuwa inapinga kusulubiwa kwa Yesu. Kulikuwa na imani ambazo zilikuwa duniani, na imani hizi hazikuwa na utata na mambo ya kusulubiwa kwa Yesu. Wayahudi wamempeana kwa Warumi, ni kweli, sio Wayahudi wamemsulubisha.
Wakati ulikuwa ni Warumi ndio walikuwa, the Roman Empire ndio ilikuwa inaongoza ulimwengu. Sasa Wayahudi hawakuwa na nguvu ya kusulubisha mtu wowote. Kwa hivyo kile wangefanya ni kumpeana Yesu kwa Warumi, Warumi wamsulubishe. Hizo habari utaweza ukazipata katika kitabu cha Yohana 19, labda kabla mwalimu usome tu hiyo ya Qurani, Yohana 19:16. Yohana 19:16. Habari ziko pale. Yaani tuweze tu kuweka mambo safi kwanza.
16.
19:16 inasema vipi?
Bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona.
Yes. Mhm. Yes. Mhm.
Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hili asemalo, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona?
Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba.
Mm.
Basi walisema neno gani hili asemalo hilo, bado kitambo kidogo?
Mhm. Uko 19.
Oh, samahani, 19 inasema Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia, ndilo hilo mnaloulizana?
Yes. Kidogo nasema 19 Yohana 16.
16.
Oh, nimeenda kidogo, samahani.
Ehe.
Basi ndipo ilipotimia
Mhm.
alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha.
Yes. Mhm. Yes. Mm.
Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye.
Mhm. Yes. Kidogo labda kidogo wacha niangalie hapa nisome 14.
Ama uanze 14.
Inasema hivi: basi ilikuwa siku ya maandalio ya Pasaka, yapata kama saa 6. Pilato akawaambia Wayahudi, huyu mfalme wenu. Wao wakapiga kelele, muondoe, msulubishe. Pilato akawauliza, je, nimsulubishe mfalme wenu? Hawa wakasema, hatuna mfalme. Andiko ambalo ninatafuta ni pale wanasema sisi hatuna nguvu yoyote ya kumsulubisha mtu yoyote. Nitalipata, lakini ni kwa ufupi ni kusema hivi, sio Wayahudi ambayo walimsulubisha Yesu, Warumi ndio walifanya ile kazi. Lakini turudi katika Qur'an 4:157 tusikie inasema vipi, ndio tujue hii mambo yote ya kupinga kusulubiwa kwa Yesu imeanzia wapi. Twende mwalimu.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakidhani Nabii Isa.
Mhm. Mm. Yes. Mhm. Yes. Safi. Aha. Yes. Asante. Kwa hivyo kutoka hapa ndiyo imani ya Waislamu imesimama ya kwamba hajasulubiwa Yesu, mwingine alibabaishwa ikawa ni kama Yesu ndio amesulubiwa. Ukisoma katika tafsiri za Waislamu ambazo zile walimu wa wasomi wameandika, utapata habari nyingi pale. Ibn Kathiri atakwambia ni mwanafunzi mmoja wa Yesu alisulubiwa mahali pale, na wasomi wengi watakwambia mambo mengi. Yaani katika hili jambo walio na shaka sio Wakristo. Wakristo wote wanakubaliana, madhehebu yote tofauti, aliyesulubiwa ni Yesu. Lakini Waislamu utakuta tofauti tofauti, kila group itakwambia hivi. Sasa nitaanza kwa andiko la kwanza mwalimu, Wakorintho wa kwanza 1:18 inasema vipi? Tuingie sasa kwa mada kabisa.
Wakorintho
Wakorintho wa kwanza 1:18 inasema vipi?
inasema kwa sababu neno la msalaba kwa wao wanaopotea ni upuuzi,
Ndiyo. Ndiyo. Safi. Kuna watu ambao wanapotea kulingana na Wakorintho, na hao watu ni kwamba habari za msalaba kwao ni nini?
ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa
Safi. Ehe. Grupu ya pili ni ya kwamba kuna watu ambao wanaookolewa. Kwa hivyo hili andiko linatutolea makundi mawili ya watu. Ya kwanza, watu wanapotea ambao neno la msalaba kwao ukiwaambia ni upuzi. Ya pili inasema sisi ambao tunaokolewa. Ehe.
ni nguvu ya Mungu.
Good. 22 hapo hapo ukiteremka.
Inasema 22, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa.
Yes. Yes. Safi. Ndio. Ehe. Good. Yaani maandiko yamesimama pale. Kwanza hili andiko ni la muhimu sana, ya kwamba imeweza ikatutofautisha ya kwamba kuna vikundi viwili vya watu. Kimoja ambacho kinapotea, na kinachopotea ni kwamba mambo ya msalaba kwao sio muhimu, lakini kwa wao wanaokolewa mambo ya msalaba ina muhimu sana. Mambo ya msalaba katika imani ya Kikristo imetafsiriwa kutoka vitabu vya kale. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka mwalimu, labda nitaanzia tu hapo 12:46 kwa ufupi tu. Yaani zile tunaita prophecy ama utabiri wa kwamba kutakuja moja ambaye atakayesulubiwa, Yamejaa katika kitabu cha Old Testament ama ile vitabu vya kale, sawa? Kutoka 12:46 inasema vipi?
Na aliwe ndani ya nyumba moja,
Hapa sasa ni siku ya Pasaka. Mwanakondoo alikuwa anachinjwa. Huyu mwanakondoo ambaye alikuwa anaashiria Yesu atakayekuja. Huyu mwanakondoo ataliwa katika nyumba, sawa?
msichukue nje ya nyumba nyama yake yoyote, wala msivunje mfupa wake uwao wote.
Safi. Asante. Yohana 19:32 sasa. Tusikie hayo maandiko ya kwamba huyu ambaye atakuwa ni mwanakondoo ambaye atatolewa kwa sababu ya dhambi ya watu, kwa sababu hata huyu mwanakondoo wa Pasaka alikuwa anatolewa kuokoa watu. Atasema vipi? 19:32.
32.
Yes.
Inasema basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza
Ndiyo. Safi. Safi, wale ambao walikuwa wamesulubiwa kando kando ya Yesu.
na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye.
Sawa. Ndavi, eh?
Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu.
Yes. Safi. Asante. Yaani maandiko yamejaa, ni kwa sababu muda umetulimit, ya kwamba prophecies za Old Testament zilikuwa fulfilled, yani zilitimia katika Yesu kusulubiwa katika msalaba. Labda Isaya 53 mwalimu, hebu soma 4.
53
Isaya 53 inasema vipi?
mstari wa 4.
Yes. Ama Zaburi, soma tu Zaburi 22, poleni kwa hiyo. Zaburi 22:18 itasema vipi? Na tuone imetimia wapi. Zaburi 22:18.
Wanagawanya nguo zangu,
Ehe, huyu ni Daudi anaongea miaka mingi sana kabla ya Yesu kuja hapa duniani. Sema.
wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura.
Sawa. Haya. Mathayo 27:35. Sasa tena usikie utabiri mwingine Daudi alikuwa anasema kule akiongea katika ile sauti ya unabii, kumbe itakuja kutimia. Ilitimia kwa nani? Yesu anasema nini? 27:35.
35 inasema
Ndiyo.
walipokwisha kumsulubisha waligawa mavazi yake wakapiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii.
Yes. Safi. Good. Aha. Good. Yaani nabii alikuwa amenena kuna moja atakuja na mavazi yake yatagawanywa na ingine ipigiwe kura. Ikatimia kwa Yesu alipokuwa akisulubiwa mahali pale. Kwa hivyo kama vile tumesema hili somo ni pana sana. Tukianza kuingia prophecy ya Old Testament na kukuja kutimizwa katika New, tutashinda hapa. Wacha tusimamie hapo. Yesu anasema vipi? Je, anasulubiwa? Mathayo 20:17. Tusikie na yeye atasema vipi. Mathayo 20:17
Mathayo 20:17
hadi 20. Twende mwalimu.
inasema hata Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa
Ndiyo. Safi. Sawa kabisa. Aha. Yes. Sawa. Kwanza Yesu anasema tunaenda Yerusalemu. Mimi Yesu mwana wa Adam atatiwa katika mikono ya nani?
wakuu wa makohani na waandishi, na watamhukumu afe.
Wakuu. Good high priest. Good na scribes. Good.
Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka.
Safi. Sawa. Aha. Sawa. Ndio. Asante. Na 28, unajua mwalimu ameanza akasema wanamtetea Yesu. Na kama wanamtetea Yesu, wanaamini Yesu hadanganyi. Sasa hayo ni maneno ya Yesu ya kwamba atafanya nini? Anaenda kusulubishwa na afe na afufuke baada ya siku tatu. 28 ikasema vipi? Hapo hapo mwalimu.
Hapo hapo 28.
Ndio.
Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Ehe. Aha. Good. Yes. Yes. Yesu amesema amekuja duniani sio kutumikiwa bali kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi.
Kwa wengi.
Maneno ya Yesu. Sasa wewe ukikuja useme tena hapa, yaani lazima iwe either anaongea ukweli ama anadanganya, lakini walimu wako hapa hawawezi sema Yesu anadanganya. Maneno ya Yesu. Yohana 10 mwalimu 17 18. Alafu kisha tuingie sasa hii mpango yote ya Yesu kusulubiwa ni ya nani? Unajua kuna imani zinasema ni mpango ya Ibilisi. Sasa hebu tutaenda huko. Hebu nipe mwalimu. Yohana 10:17 inasema vipi?
17 inasema, ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu
Yesu anaongea anasema vipi? Good. Yesu anasema mimi nautoa uhai wangu.
ili niutwae tena.
Safi.
Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe.
Aha. Ndio. Safi.
Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutwaa tena.
Aha. Asante. Yaani Yesu mwenyewe amesema Hii yote mimi nimekuja kutoa kwa nini? Bila kusurutishwa, ni mimi nimekuja kutoa uhai wangu, na ndiyo maana Baba ananipenda. Sasa huu mpango wote mwalimu, unajua kuna imani nyingi sana zinasema ya kwamba hii mipango haikukuwa ni ya Mungu. Yohana 10:14. Twende tusikie anasema vipi.
Yohana Injili.
Yes.
Mimi ndimi mchungaji mwema.
Safi.
Na 10:14 ndio hiyo.
10:14. Ndiyo. Yes.
Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Safi. Ndiyo. Safi. Sawa. Good. Umesoma hadi 10 na ngapi?
16
Hadi 16. Kwa hivyo yeye anasema ninatoa uhai wangu kwa ajili ya nini?
ya kondoo.
Tuendelee.
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwa kundi moja na mchungaji moja.
Ehe. Safi. Yes. Sawa. Sawa. 12 hapo hapo Yohana 27. Tusikie tena amesema vipi.
12:27 inasema, sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje?
Ndiyo.
Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo niliyoifikia saa hii.
Yes. Yes.
Baba, ulitukuze jina lako.
Bas. Yaani Yesu hapa amekuja tena kuthibitisha mpango mzima wa kufa kwake sio mipango ambayo imetoka mahali kando kando. Mpango mzima ni wa nani? Mpango wa Mwenyezi Mungu. Hebu nisome katika mwalimu Isaya 53:10. Isaya 53:10. Niangalie Luka 53:10, soma mwalimu.
53:10. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amehuzunisha.
Good. Yes.
Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake.
Safi. Yes. Yes.
Ataona mazao ya taabu na nafsi yake na kuridhika.
Yes. So hapa bado ni utabiri mwingine ambao tumetoka katika kitabu cha Isaya ya kwamba mpango mzima wa Yesu kufa msalabani ulikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu, na Yesu amekuja mahali hapa kutimiza huo mpango. Tumefanya hiyo kwa sababu tumetoa hayo maandiko, ni muhimu ili kusikuje maandiko ingine ya kwamba ni Ibilisi alifanya hii mpango yoyote. Lakini sasa kwa nini Yesu amesulubiwa msalabani mwalimu? Ni maswali tunajibu. Isaya hapo hapo 53:10 inasema vipi?
53:10.
Yes. Inasema vipi?
Inasema, lakini Bwana aliridhika kumchibua, amemuhuzunisha.
Yes. Yes. Ndiyo. Yes.
Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi.
Kwa kwanza, amekufa nafsi yake iwe nini? Dhabihu kwa dhambi.
Dhabihu.
Ukisoma kama wale wasomi ambao kama umesoma Biblia vizuri, unajua katika kitabu cha kumbukumbu la, sio Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kutoka 12, hatutasoma yote mwalimu, ilikuwa ni kitu ilikuwa inaitwa Day of Atonement. Mwana kondoo alikuwa analetwa, anachinjwa kwa msamaha wa dhambi ya Wanaisraeli. Sasa hapa ndio tunaletewa mwana kondoo sasa wa Mungu ambaye atakayechinjwa kwa sababu ya nini? Ya ondoleo la dhambi ya watu. Kwa hivyo hiyo ndiyo sababu ya kusulubiwa. Wakorintho wa pili 5:21. Tupate sababu ingine. Hatutatoa sababu nyingi sana kwa sababu ya muda, lakini Wakorintho wa pili 5:21 amesulubiwa kwa nini?
5:21 inasema,
Ndiyo.
yeye asiyejua dhambi
Safi.
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu sisi, ili tupate kuwa na haki ya Mungu katika yeye.
Safi. Yes. Yesu amesulubiwa ili tupate nini?
Tupate haki ya Mungu.
Mbele. Basi Waebrania 9:15 tumalize. Hizi ndizo sababu kwa nini Yesu, kwa sababu tukitangulia mwalimu aliuliza kwa nini Yesu asulubiwe. Waebrania 9:15 mwalimu inasema vipi?
Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa ya yaliyokuwa chini ya agano la kwanza,
Yes. Safi. Aha. Kwanza hapa kifo chake inakomboa hadi makosa iliyokuwa nini? Chini la agano la kwanza. Sawa?
hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele.
Ndiyo. Yes.
Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
Yes. Yes. Asante mwalimu. Waliomsulubisha kama vile tumesema, Warumi ndio walifanya ile kazi. Mashahidi ni akina nani mwalimu? Katika hili tukio lote, unajua katika Kurani tumesoma Allah amesema hawakumsulubisha, Mtu mwingine alifananishwa. Shida ambayo tuko nayo na hili andiko la Quran ni kwamba hakuna shahidi yoyote ambaye alikuwa katika hili tukio. Lakini tukisoma katika Biblia mashahidi wamejaa. Yohana 19:19 mwalimu. Tuende mbio mbio 19:19 ili tusimame na ushahidi, kwa sababu Allah anaposema amemnyanyua juu kwake, hili tukio limefanyika wapi na ni nani wameona hili tukio likifanyika? Kwa sababu Biblia kwanza tumeambiwa mahali penyewe panaitwa Golgotha. Sasa mashahidi waliona ni akina nani? 19:19 mwalimu.
Inasema 19:19, naye Pilato akaandika anwani akaweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Yes. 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 Ehe. Ndio. Safi. Sawa.
Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi.
Mhm. Sawa. Twende.
Maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji,
Mhm. Yes. Sawa.
nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani.
Mhm. Safi. Mhm. Teremka.
Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi.
Uko 19, 10 na 20.
Imeshafika 21.
Oh, sawa. Hapa 20 umeruka kidogo tu. Kwa kuwa mahali hapo aliposulubiwa palikuwa karibu na mji, Wayahudi wengi walisoma maandishi. Kwanza mashahidi ni nani?
Mayahudi wa kwanza.
Mayahudi wengi, yaliyokuwa yameandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Pili, viongozi wa makuhani wa Wayahudi wakapinga, wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi. Sawa sawa, hao ni wa grupu ya pili. Askari waliokwisha kumsulubisha Yesu walichukua nguo zake wakazigawanya. Grupu ingine ya tatu. Sawa, naona muda pia unakimbia. Kwa hivyo pia pale ukisoma kuna watu wengi sana mashahidi, hadi mama yake ako mahali pale ameshuhudia kufa kwa Yesu, wanafunzi wake na wanawake ambao walikuwa wanafuata Yesu mambo ya kuwahudumia. Kwa sababu ya wakati, maandiko mengine nitaweza tu kunukuu. Je, amekufa Yesu? Ukitaka kujua kama amekufa, Mathayo 27:50. Tunaambiwa ya kwamba pale msalabani alifanya nini? Alipeana nafsi yake ama alikufa. Je, alifufuka? Mathayo 28 usome 1 hadi 10. Amekufa, amezikwa. 27:57 amezikwa. 28 ukianzia 1 amefufuka. Lakini wa Korintho mwalimu, ungesoma hiyo 15 anzia 3.
Wa kwanza.
Yes, wa Korintho wa kwanza 15 anzia 3. Tukimbie kwa sababu ya dakika ni 2.
Kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa,
Yes. Safi. Sawa. Sawa. Aha. Safi. Kweli. Kwanza alipofufuka amemtokea Kefa wa kwanza.
tena wale tanasara.
Safi, 12 wale wafuasi wake.
Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, na katika hao wengi wanaishi hata sasa.
Sawa. Ndio. Asante. Mwalimu, andiko la mwisho Yohana 3:36. Yaani tumethibitisha kwa maandiko ya kwamba Yesu amekuja hapa duniani 3:36.
3.
Amekufa, amezikwa, amefufuka na amewatokea wengi sana. Inasema vipi?
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele,
Safi. Ambaye anaamini Yesu, huyu ambaye amekuja, amesulubiwa kwa sababu ya dhambi, atafanya nini? Ana uzima.
ana uzima wa milele.
Ehe.
Asiyemwamini atahukumiwa.
Ndiyo. Atahukumiwa. Yaani hizo tu ndizo habari tunawafikishia ndugu zetu wa Kiislamu. Naona dakika zetu zimekatika, tunasimamisha hapo.
Sawa sawa. Sasa tunaingia kwa kipindi cha pili. Hiyo ni kipindi ambacho ni cha upande wetu Waislamu, na atakayechukua fursa hii atakuwa sio mwingine bali itakuwa ni ndugu yetu, naye si mwingine anaitwa Sheikh Yusuf Wambugu. Je, tueleze mambo haya, Uislamu una mtazamo gani kuhusu msalaba ama kufa kwa Yesu? Naam, fali tafadhali mashkura inshallah.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Kwanza tunamshukuru Allah jala jalal na kumwombea rehema na amani zimshukie mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Na pia ziwashukie manabii wote, kwani ni kauli ya Allah aliposema wasalamu ala almursalin, na amani juu ya mitume wote wa Mwenyezi Mungu, walhamdulillahi rabbil alamin. Na shukrani zote na sifa zote zinamstahiki yeye Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote. Ama nashukuru tena kwa ukaribisho huu hapa tunapofanya mjadala na somo. Unajua mimi naitwa Yusuf, yeye anaitwa Joseph.
Joseph,
So jina ni lile lile, ila tu limebadilika kilugha, yani ni kama maji na water.
Kama maji na kama maji na
So ni lile lile jina. Na nashukuru sana kwa ukaribisho wenu hapa katika kanisa ya Deliverance. Kwanza mahala mwimbo unaingilia hapo ndipo tunapitia. Jambo la kwanza alilolifundisha ndugu yangu na rafiki yangu Bwana Joseph, alisema kwamba waliotaka kumuua Yesu ama waliokabidhiwa Yesu amuue sio Mayahudi, ni Warumi. Na hilo andiko akalitafuta akalikosa, kwa sababu Qur'ani kama tunavyoifahamu ni la raiba fihi, haina shaka ndani yake. Imesema na kwa ajili ya kusema kwao. Alafu sherehe ya mashehe wote, maulama wote wanasema Mayahudi, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Wala
Kwa hivyo Qur'ani imespecify kwamba waliotaka kumuua Yesu sio Warumi, ni Mayahudi. Na ndiposa rafiki yangu Joseph akatafuta aya Warumi ndio waliomsulubisha Yesu akakosa. Sasa mimi nataka nimpatie proof ili hapo tuwe tumeondoka. Nimweleze waliotaka kumuua, sio kwamba waliomuua. Nikisema waliomuua mada itakuwa imeisha, itabidi leo niingie kanisani. So inabidi niseme waliotaka kumuua kwa sababu hakuuliwa.
Nakuwa
Walikuwa ni Mayahudi na wala si Warumi. 7:1 Yohana.
7:1 Yohana.
Mwenyekiti wangu utakuwa pia msomaji wangu.
Haina shida, wacha tutembee.
Kazi ya usomaji kazi nyepesi sana.
Inasema, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
Ndio. Baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya.
maana hakutaka kutembea katika Uyahudi,
Maana Yesu hakutaka kutembea katika Uyahudi.
kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Kina nani? Kwa hivyo sio Warumi waliotafuta kumuua Yesu kama ilivyosema Qur'ani. Sio Warumi, ni Mayahudi. Na ndio Allah anasema wamakataluhu wamaswalabuhu, hawakufaulu, hawakumuua Yesu wala hawakumsulubu.
Wama salabuhu walakin shubbiha lahu, wala hakumsulubu
Maana sheria ya anayepelekwa msalabani ni akiwa maiti, sio akiwa hai. Akaja akasimulia kuhusiana na kwamba wao Wakristo hawana shaka katika kifo cha Yesu, hawahitilafiani. Wenye shaka ni madhehebu ya Kiislamu. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Sisi Waislamu katika madhehebu ambayo unayataja yote inatumia Qur'ani.
kabisa.
Ungetuonesha katika Qur'ani kwamba Waislamu wanahitilafiana kuhusiana na Yesu kama kafa au la, tungejua kwamba hiyo shaka ipo, lakini hatujaiona kwa Qur'ani. Qur'ani imespecify kwamba hawakumua, hawakumsulubu, lakini shaka inarejea katika Ukristo ambayo shaka yenyewe ameiprove yeye mwanzo. Kwanza amesema neno amesema tuingie kwa mada Wakorintho wa kwanza 1:18.
1:10
Neno la msalaba kwa wao waliopotea ni upuzi. So kwanza tungejua waliopotea ni kina nani ambao neno la msalaba kwao ni upuzi. Ingefaa kwanza tuwajue kina nani hao ambao waliopotea, ambao neno la msalaba kwao ni upuzi, bali wao wanaookolewa ni nguvu.
ni upuzi ya Mungu.
Na mimi nadhani mimi niko katika wanaookolewa ni nguvu ya Mungu, sio msalaba, kwa sababu msalaba haiwezi okoa, ni upuzi.
Kwanza ni laana.
Wanaookolewa ni nguvu ya Mungu ndio inaokoa. Na waliopotea kwao ni upuzi. Waliopotea kwanza kina nani? Hapo nampa kazi Bwana Joseph katika Wakorintho wa kwanza 15:18. Hiyo ni kibarua, huwa lazima tuwapatie kibarua kidogo.
Inasema hivi 15:18
18. Maana huwezi jua waliopotea mpaka usome Bibliani.
inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea
Wamefanya nini? So hao ndio waliolala katika Kristo, waliokufa katika Kristo, wao ndio waliopotea, na neno la msalaba kwao ni nini?
kabisa.
Ni upuzi. Hapo tunatoka. Akaja akafananisha kifo cha Yesu katika tabiri, akasoma Kutoka 12:46. Huyo mwanakondoo ambaye aliyekuwa akichinjwa kwa ajili ya Pasaka. Akasahau kwamba huyu mwanakondoo wa 12:46 Kutoka ako na amri yake katika 12:43. Amri yake ni gani? Tuone kama Yesu yeye ako katika mipaka ya hii amri.
12. Bwana akamwambia Musa na Haruni,
Mungu akamwambia Musa na Haruni,
amri ya Pasaka
amri ya Pasaka ndiyo.
ni hii, mtu mgeni asimle.
Kumbe kama ni kutegemea kifo cha Yesu, wewe ambaye wewe si Muisraeli, hapo ndani haupo, kwa sababu wewe ni mgeni, haufaliwi kutegemea Pasaka kama kifo cha Bwana Yesu.
Kabisa.
Ndiyo, teremka chini.
Lakini mtumishi wa mtu awaye yote aliyenunuliwa kwa fedha, ukiisha kumtahiri,
Ina maana pia asiyetahiriwa hafaliwi kukiri kifo cha nani?
afai kula ninio Pasaka
Na kama hiyo Pasaka ambayo ameifananisha na kifo cha Yesu, ina maana asiyetahiri hawezi kuokolewa na nani?
na Yesu.
Na mgeni hawezi kuokolewa na Yesu.
Na Yesu.
So na ndio tukawa tukiuliza, ambayo maswali ulikuwa unajiuliza, sababu ya kifo cha Yesu ni nini? Kwanza, kwa nini walitaka kumuua Yesu? 11:47. Hii ndio sababu. Ilikuwa sababu za kisiasa kama hii siasa ya Kenya.
Yes.
Kama vile unaona mara sijui BBI na nini na kadhalika huko. Hatuendi huko. Lakini sababu za kutaka kumuua Yesu zilikuwa sababu za kisiasa, sio za kidini. 11:47.
Inasema basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza,
Ndio. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
wakasema, tunafanya nini?
Yesu, unajua Yesu alikuwa amejaliwa miujiza. Kulisha watu 5,000 na mikate mitano si mchezo. Kulisha watu 5,000 na samaki 2 si mchezo. So jamaa wanaigiwa na kitu kinaitwa mahasad, mahusda. Tunaita mahusda katika Uislamu. Unaumwa, bona huyu amepewa? Bona Mungu amemfadhilisha huyu Yesu? Kwa nini bona isiwe ni mimi? Unaona, mahasad yameanza kuingia.
Kabisa.
So wanaanza kumhusudu Yesu.
Ilianza kitambo.
Husda zilianza kitabu. Wanaulizana, tunafanya nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Maana mtu huyu anafanya ishara nyingi. Juzi alifufua Lazaro huko, alitembea juu ya maji. Nini tunafanya? Niki tuleka Gatimu.
Tukimwacha hivi
Tukimwacha aendelee na hii miujiza yake, watu wote.
watu wote watamwamini.
Kwa hivyo Yesu kwanza lazima shingo iende. Kwa nini? Watu wasimwamini. Yesu hauliwi ili aaminiwe ati uokoke. Yesu anauliwa ili watu wasimwamini, kwa sababu akiendelea na hii kazi yake watu wote watamwamini. Teremka chini.
Na Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Na Warumi watakuja na nini? Na tutatawaliwa na Warumi. Ili tusitawaliwe na Warumi, jamaa moja pale matata jina lake Kayafa akasema, Warumi watutawale tena, nyinyi hamjui. Teremka chini.
Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui lolote, wala hamfikiria kwamba yafaa mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima.
Ndio. Ndio. Mtu. Wala inafaa huyu jamaa tumuue, tusije tukatawaliwe na Warumi. Sio auliwe muokoke. Kwa sababu huku niliona pia andiko nyingi umetoa huku chini za Paulo ni kwamba Yesu amekuja kuondoa dhambi ile ya kale. Kuondoa dhambi ya kale. Imerejea sana hiyo.
Amerudia sana.
Hiyo kule ile kuondoa dhambi ya kale ya kale.
Kale kale.
Ndugu yangu, hapa hakuna dhambi ya kale Yesu anaondoa wala ya hivi karibuni. Dhambi zenyewe zote utabeba mrudiko mwenyewe. 8:31 kitabu cha Yohana 8:21.
8:21. Inasema hivi,
Hakuna ya kale wala ya sasa, yote utabeba.
yote utabeba wewe.
Ndio.
8:21 inasema hivi, basi akawaambia tena,
Ndio. Basi Yesu akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, mtakufa katika dhambi yenu,
iwe ya sasa, ya kale, ya juzi.
mtakufa nayo, tadedi nayo.
Alafu Paulo akaongeza huyu 6:5 Galatia akasema nini?
6:5. 6:5 wa Galatia.
Alafu mimi ushangaa na ndugu zangu na elimu zenyu. Hivi mnatuambia tubatizwe. Ukiniambia nibatizwe, waniambia nibatizwe niondolewe dhambi. Alafu unaniambia Yesu alinikufia msalabani ili niondolewe dhambi. Sasa nashangaa ni dhambi gani naondolewa kwa ubatizo na ni dhambi gani Yesu alinibebea na ni dhambi gani ambayo nitajibebea. 6:5 Galatia. Hapa kuna kazi.
Inasema na kila mtu atalibeba furushi lake mwenyewe
Kila mtu na dhambi zake.
mwenyewe
Kwa hivyo mimi na zangu.
kivyako.
Na ndio Yesu akasema badala ya kung'ang'anizia kwamba anakuondolea dhambi ufanye nini? Marko 1:14
1:14 Marko inasema hivi.
inasema nini?
Marko 1:14, wacha nifike.
Alafu kuna zingine pia alitoa maandiko manne. Yesu anautoa uhai tena anautoa tena. Tena anatoa nafsi yake kwa ajili ya kondoo.
Ya kondoo.
Kutoa uhai, kutoa nafsi, yote tutaangalia tafsiri yake. Yesu alimaanisha nini? Andiko linatafsiriwa kwa andiko.
1:14.
Ndio.
1:4 ama 1:10?
1:14.
1:14. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu.
Ndio. Ndio. Akisema
Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni
safi. Yesu tena mimi nashangaa anasema mtubu. Ni dhambi gani hizi tena anawaambia mtubu na ni zipi hizi ambazo anawabebea? Tubuni.
na kuiamini Injili.
Yesu ako wazi. Anasema hii mambo ukitaka kufaulu utubu na uamini Injili.
Injili.
Hakuna mambo ya kubebeana. Haya, Yesu amesema anatoa uhai tena anautoa tena. 10:17. Hiyo haikosagi hiyo andiko 10:17 Yohana, na akatoa nyingine yani zimefuatana za kutoa uhai. Mathayo 20:18, 10:17, alafu 10:14, hizo zote ni za kutoa uhai.
Alitabiri kufa.
Hii kutoa uhai anamaanisha nini? Waraka wa Yohana 3:8.
Waraka wa Yohana 3:8.
Tumfundishe. Yesu alifundisha vizuri na Yesu ako wazi. Hakuna mahala Yesu anakufia.
Waraka wa Yohana wa kwanza.
Alafu tena alimuua akampeleka kaburini na akamfufua. Hiyo formula kali. Tutaiangalia hii formula inaenda vipi.
Waraka wa kwanza
Wa Yohana 3:8.
3:8 inasema hivi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Ndio 3:15, samahani.
Kwa kuwa 3:15 inasema kila amchukiaye ndugu yake
Kila anayechukia ndugu yake, ikiwa una uadui na ndugu yako, wewe unakuwa muuaji.
ni muuaji.
Yaani uadui tu, sio ati umechukua panga umekata. Ili zile mahasad. Wewe ni muuaji. Kila anayechukia ndugu yake ni muuaji.
Yaani hutaki kuona maendeleo yangu.
Ndio, teremka chini.
Inasema hivi, nanyi mnajua ya kuwa
Ndio. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji
kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Katika hili tumelifahamu pendo,
Mwalijua? Yesu anafundisha kitu kinaitwa pendo. Mwalifahamu pendo, mapenzi.
kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu.
Kumbe pendo ni kutoa nini?
Uhai
Na kuchukia ni nini? Ni kuua.
ni kuua,
So ukipenda ndugu yako, already umetoa uhai wa.
umejitolelea.
Sio kwamba Yesu kaenda msalabani ndugu yangu, ni kwamba alikuwa anapenda sana ndugu zake. Hivyo ndivyo hivyo, sio ilivyo, sio kwamba kafa. Alafu kaja akatoa kwamba Yesu Alishuhudiwa, kulikuwa na mashahidi.
Tena wengi.
Qur'ani haina shahidi. Inasema hawakumuua, hawakumsulubu.
De.
Qur'ani shahidi yake Allah anatosha kuwa shahidi. Sasa hapa anasema kwamba mashahidi walikuwa wengi. Wa kwanza akatoa Yohana 19:19.
19, 19.
Walikuwa mashahidi wengi sana, kibao.
Wingi kabisa.
Ndio
Wacha tuwaone. 19:19 Yohana, kwa wanaoandika maandiko matakatifu inasema hivi: naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Yohana, ndio aka Kumbe ile ilani ilikuwa kila anayepita anaona ni ushahidi.
Yesu mfalme wa Wayahudi
Mnazareti ndio anwani aliyoweka pale.
kabisa.
Hebu tumuulize Marko, aliona imewekwa nini?
Habari
15:26 Marko.
15:26.
Marko, muda mchache sana.
Marko anakuja na stori nyingine tena. 15 inasema palikuwa na anwani ya maandishi ya mashitaka yake aliyoandikiwa juu, mfalme wa Wayahudi.
26. Hakuna hata jina Yesu. Marko hakuona, hata hakuna Mnazareti.
Hakuona hiyo hata habari hiyo
Sasa tutaamini gani? Ndio Qur'ani inasema wako katika shaka.
na jambo hilo
Wakristo hamuelewani. Kwanza elewaneni, tuwekeeni ushahidi unaotosha wa kuonesha kwamba kafa Yesu. Nyingine ndio hii, anasema ati anafufuka siku ya tatu. Alitoa Mathayo 20:17. Hebu tusikilize Yesu anasema nini.
20:17 Mathayo
Tuharakishe kwa sababu muda umeyoma kweli.
umeoma.
Hata sijafika kule kwa kumfufua.
20:17 inasema hivi: hata Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faraghani, na njiani akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mkononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe.
Ndio. Ndio. Naam.
Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka.
Ndio. Ndio. Huyu Yesu atafufuka siku ya ngapi?
Ya tatu
Ndio anasema siku mbili kaburini, ya tatu afanye nini?
afufuke.
Hebu msikilize huyu Marko 8:31.
8:31.
Ndio.
8:31 inasema hivi: akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka.
Ndio. Ina maana siku tatu kaburini, ya nne afanye nini?
Afufuke.
Tuamini Yesu yupi? Kazi ipo. Akasema Yesu alifufuka. Ukitaka ufufuo unaanza Mathayo 28:1. Harakisha, hapo ndipo tunaenda kumalizia.
Ndio tunapenda tena sana 28:1.
Naona dakika zangu mbili chache sana.
20, hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Nani alifanya nini?
Tazama.
Kumbe hao kwa mujibu wa Mathayo 28:1 walioenda kaburini kugundua Yesu amefufuka walikuwa wanawake wangapi?
Wawili.
Hebu twende kitabu, tumeanza Mathayo, twende Yohana 21.
21 inasema hivi.
Ndio. Harakisha, time mbaya.
Tushafika 21 inasema hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado.
Mwanamke ngapi?
Moja huko kaburini
Ndiye alienda wapi? Haya, twende kwa nani?
kwa Marko
Marko 16:1.
16:1.
Atakuwa ametosha, Marko anatosheleza.
16:1. Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena, Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato apate kwenda kumpaka.
Kumbe walikuwa wanawake wangapi?
Watatu.
Alafu akasema mpango wote wa kifo cha Yesu ulikuwa sijui, sio wengine watasema sijui ni wa shetani, sio sisi. Biblia tunafungia hapo 22:3 kitabu cha Luka.
22. Luka.
Ilikuwa mpango wa kifo cha Yesu si wa Mungu, ni wa shetani.
Ilikuwa sisi hatuna shida. Inasema hivi, shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Ndio. Ndio.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mkononi mwao.
Jinsi ndio.
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha.
Kwa hivyo kama sio shetani, Yesu angefanya nini?
Angesulubiwa.
Mpango wote wa kifo cha Yesu ulikuwa wa shetani na hakufaulu, kwa sababu Qur'ani imesema hawakumuua wala hawakumsulubu.
Wamakatalu walakin shubbiha lahu.
Kwa hivyo mimi nadhani muda wangu umekamilika, nakomea hapo mpaka nitakapopata nafasi nyingine.